Katika kusimamia na kuratibu kampeni za wagombea na hasa wagombea urais, tume imekumbana na changamoto kutoka kwa baadhi ya wagombea.
Unajua kubebana ufala kuna taimu yake. Sio kila saa tunabeba ujinga tu.
Naam, basi kutoka katika chumba chetu cha habari tumepiga taarifa kutoka kule Tanzania na tume ya uchaguzi. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Nisikupoteze nafasi, tafadhali ungana nasi ili uweze kumsikiliza.
Katika kusimamia na kuratibu kampeni za wagombea na hasa wagombea urais, tume imekumbana na changamoto kutoka kwa baadhi ya wagombea kiti cha rais za kutoheshimu sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi, ikiwemo baadhi ya wagombea kutumia maneno ya kukashifu wagombea wengine, lakini pamoja na kuikashifu tume yenyewe. Pia kutoa taarifa zisizo za kweli zenye lengo la kuleta taharuki na uzushi miongoni mwa Watanzania. Kuna baadhi ya wagombea katika kampeni zao tayari wanajiona kwamba wameshashinda na kuaminisha Watanzania kuwa wasipotangazwa basi Watanzania waingie barabarani kuvunja amani. Hili ni kosa kubwa la kuvunja sheria na kuvuruga amani ya nchi yetu, kwa sababu uchaguzi wa nchi yetu unaongozwa kwa kufuata misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria zile mbili za uchaguzi, maelekezo na kanuni na maadili ya uchaguzi. Uchaguzi huu unasimamiwa na sheria za Tanzania, hausimamiwi na sheria za nchi za nje, na lazima tufuate utamaduni tuliojiwekea. Na Watanzania ni watu walioelimika vya kutosha, na ndio maana kuna hamasa kubwa ya watu kwenda kujitokeza kusikiliza sera. Tume inawasihi wagombea kutumia fursa hiyo vizuri kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba wanaokwenda kuwasikiliza kwenye kampeni zao wanasikiliza sera, si kusikiliza matusi. Kitendo cha baadhi ya wagombea wa kiti cha rais, hasa mgombea wa Chadema Tundu Lissu, kuikashifu tume kwamba itaiba kura zake ni kitendo cha kuidhalilisha tume na kutaka kuitisha tume ili isifanye kazi zake kwa uhuru, wakati tume kwa mujibu wa ibara ya 74, ibara ndogo ya 7, ibara ya 11, ibara ya 12 na ibara ya 14 ni tume huru inayofanya kazi bila kutishwa na mtu yeyote na chama chochote wala na mgombea yeyote. Hili halikubaliki na kamwe tume haitatishwa na itaendelea kufanya kazi zake kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni pamoja na katiba za nchi. Kama unajiona tayari umeshashinda, kwa nini unafanya kampeni? Kaa basi usubiri ili uje utangazwe. Hivyo wagombea aina hiyo wanapaswa kupuuzwa na Watanzania. Hizi ni dalili za mgombea mwoga anayejihami au amekoswa sera. Katika kuratibu na kusimamia kampeni za uchaguzi, tume inasikitishwa na taarifa za uongo na uzushi na upotoshaji zilizotolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu jana tarehe 26 mwezi wa 9 huko Musoma, akisema kuwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya CCM, juzi tarehe 25 na tarehe 26 alikuwa ameitisha kikao kukutana na wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yote nchi nzima mjini Dodoma kwa lengo la kupanga mikakati ya kuhujumu uchaguzi. Lakini pia tarehe 25 mwezi wa 9 kuna taarifa zilizosambazwa mitandaoni zikisema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alifanya kikao na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mimi na wasimamizi wa uchaguzi mjini Dodoma. Ndugu wananchi wa Tanzania wapenda amani, taarifa mbili hizi ni za uongo, uzushi na zenye kuleta taharuki miongoni mwa Watanzania na pia wapiga kura, na kujenga picha kuwa uchaguzi huu hautakuwa huru na haki, na kwamba hata wakishindwa kihalali basi watatakiwa Watanzania waunge mkono kuvuruga amani ya nchi yetu kwa lengo la ajenda zao binafsi. Nataka kuhakikishieni Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko imara, haitatishwa na itatangaza matokeo ya halali, na Watanzania wenyewe wanaona watakayekuwa wamemchagua na atakayekuwa ameshindwa lazima akubali, na asipokubali sheria nyingine za kuwa nchi. Hatutaki kutishwa tume, mtu tayari anajiona kama ameshashinda wakati siku ya uchaguzi bado. Baada ya kutangaza sera unatangaza umeshashinda na kuitisha tume. Tutatumia sheria, taratibu na kanuni kuhakikisha kwamba tunatangaza mshindi ambao Tanzania watakuwa wamemtangaza na si vinginevyo, si kwa mashinikizo ya watu wengine kutoka nchi nyingine. Tangu tarehe 25 mwezi wa 9 na tarehe 26 mwezi wa 9, mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mimi hapa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ninaendelea na ziara kukagua na kuratibu maandalizi ya uchaguzi katika majimbo ya mikoa ya Manyara. Nilipita Kondoa vijijini pale, nilienda Babati mjini. Jana nilikuwa hapa, kwa wale walioniona, tulikuwa na mkurugenzi wa jiji la Arusha yuko hapa ofisini kwake. Baada ya hapa nilikwenda Meru, nikaonana na mkurugenzi wa Meru.
Na baada ya hapo nilikwenda Siha, na baada ya hapo nimekwenda Hai, nilikwenda Siha, nilikwenda Hai, nikaenda Siha, nikaenda Moshi mjini na Moshi vijijini, na bado naendelea na ziara yangu kwa lengo la kuangalia maandalizi ya uchaguzi yanaendaje, kama vifaa tulivyovileta vimeshafika, changamoto zilizopo, ili kuhakikisha kwamba wakati tutakapofika tarehe 28 basi tuwe kwenye mazingira mazuri ya kuleta kuhakikisha kwamba uchaguzi unakwenda vizuri. Na kote huko nilikopita nimekutana na wasimamizi wa uchaguzi. Yuko hapa Dr. John Pima, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arusha mjini. Tunaye Mr. Sadi, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arumeru Magharibi. Tunaye Advocate pale Juma Muhina, msimamizi wa uchaguzi Longido. Tunaye pale mwakilishi wa msimamizi wa uchaguzi ambaye ni Alo Jimbo Meru, lakini tunaye msimamizi wa uchaguzi wa Monduli ambaye yuko pale Mr. Steven Ulaya. Na jana kule nilikutana na Sinto, msimamizi wa uchaguzi Hai, nimekwenda kukutana na Mr. Ndaki, msimamizi wa uchaguzi Siha, nimekutana na Mr. Mwandezi, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Moshi mjini, vijijini na Moshi vijijini. Sasa hao wote nimekutana nao, na hii ni kudhihirisha kuwa taarifa zilizotolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu jana huko Musoma na zile zilizotolewa na wale wa mitandaoni juzi zina lengo baya kwa nchi yetu. Hii haikubaliki. Hivyo kwa mamlaka ya kisheria ya tume iliyonayo tayari imemwandikia barua Mheshimiwa Tundu Lissu ya kumuita katika kikao cha kamati ya maadili ya kitaifa ili aje kutoa maelezo na ushahidi wa kile alichokisema katika mkutano wake huko Musoma.
Unajua kubebana ufala kuna time yake. Sio.